Amen, amena. Basi sasa Bwana wa majeshi asema, zitafakareni njia zenu. Mko mnajitafakari kila kukicha. Kila kukicha tunapasha kutembea na kujiuliza, eske mwenendo wangu iko sawa? Eske niko bien na Mungu? Eske niko mrelation mzuri na Mungu? Kila wakati ukikucha leo unaanza njia, unaanza kujiuliza, eske njia zangu ziko sawa na Mungu? Eske mie kweli leo kabisa mbingu zikufunguka nitaingia? Yesu akija leo eske nitaenda? Eske il faut kila mtu akuwa anakuwa na hilo swali katika maisha yake. Tunatembea unajiuliza kweli, sababu katika mawazo wanatuambia hata katika ndoto tunafanya dhambi. Juu hakuna mtakatifu, lakini ni kila wakati kujiuliza, kujikagua, kujikontrole, retrospection. Unakuwa unajiuliza kila wakati ndani mwako, jana sikuongea na fulani, nasirikianaka na fulani jua nini, siongeake na fulani jua nini, namchukia fulani jua nini. Eski Mkristo unaweza chukia mtu kweli? Mkristo ni vitu budogo budogo sana wenyewe utatufanya tuingie kuzimu, jehanamu. Ni vitu budogo budogo, sababu tunaikalaka tunasema mimi niko sawa, mimi hakuna mwenye akwaje sawa, kila mtu anakuwa sawa, anakuwa bien. Lakini maandiko yanatuambia ni Bwana ndio anasema, Bwana ndio anasema tuzitafakari njia zetu. Kila kukikucha unalamka asubuhi, unamshukuru Mungu, unaanza tembea, unasema Mungu, wapi tena nikosea, nilienda ai tena, nilitembea aje? Ile itatusaidia sana, na Mungu alibariki neno lake. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya, tunasikia neno mzuri kutoka kwa mhubiri. Kila mtu ashikilie yenyewe alisikia, kwamba ukushikilia utajijua mbele huko. Asante. Nafika muda.